Kwanza, mengine baadaye. Mwakeye, Mwalaye, karibuni katika mfululizo wa mada hizi, Mungu kwanza, mengine baadaye. Naye Mungu wetu amekuwa mwema tangu tumeingia katika viwanja hivi kuwa miongoni mwa wanaosikiliza neno lake katika vipindi mbalimbali, katika sala, katika nyimbo, katika kujifunza neno la Bwana, katika ibada ya matoleo. Yeye amekuwa mwema kwetu na jina lake litukuzwe. Tumeendelea kubarikiwa katika masomo ambayo Mungu wetu ameyaandaa. Mchungaji Magoma katika habari za kanisa, lijue kanisa, lakini bado katika uwakili na mchungaji Emmanuel Ngusa, tukatiwa moyo katika maisha ya Yesu katika vielelezo na huduma za patakatifu, namna ambavyo wokovu wetu ni wa thamani na jinsi ambavyo Yesu anatufundisha. Na bado tumeendelea na hotuba hizi zinazotuinua na kumpatia Mungu wetu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Nyimbo zimesikika, Bwana aendelee kuwabariki kama ambavyo wametuonesha juu ya Yeremia alichoweza kuona kama matokeo ya kutokusikia, lakini kwetu sisi anao ujumbe, Bwana amekusudia kuwa wa kwanza maishani mwetu. Maonyo hayo yote katika nyimbo hizi yapate nafasi kwetu, nasi tukaitikie, kwa vile ukubali ni bora afanye mapenzi yake na sisi. Karibuni. Baada ya kuona siku ya jana sehemu ya kwanza, hili awe wa kwanza anataka tufe pamoja naye, maana nafsi hii inapaswa kufa, kusalimishwa kwake, ndiposa awe akisema hivi, tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu. Chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikabaki hivyo hivyo, haitakuwa na mazao, lakini ikikubali itatoa mazao mengi. Ni sisi tukatiwa moyo kumtumikia na Baba atatuheshimu. Tukaona hiyo ndiyo njia, hiyo ndiyo njia. Ndiyo maana Mathayo 26, katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 hadi 26, Yesu alisema mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwani mtu atafaidiwa nini akiupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yake? Ama mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kinachotakiwa kwangu na kwako ni nafsi kufa. Na Petro akaandika kwa Wagalatia ya ile 2 mstari wa 20, nimesulubishwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilio nao ninao kwa imani katika mwana wa Mungu. Tukasoma Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 14, lakini mimi hasha, nisione fahari ya kitu chochote isipokuwa msalaba wa Kristo, ambaye kwa huo nimesulubishwa kwa ulimwengu na kwa ulimwengu umesulubishwa kwangu. Kifo, alipokufa mmoja tukasulubishwa wote, akiandika hivyo kwa Wakorinto ya pili sura ya 5 na mstari wa 14. Hiyo ndiyo hatua ambayo kwayo sisi tunaanzia, tunazaliwa pamoja naye kwa njia ya mauti yake. Na tukaona kielezo kipana katika ile Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 8 mpaka mstari wa 16, akitueleza katika sehemu ya pili ya Roho Mtakatifu jioni hiyo, Roho Mtakatifu anavyoweza kutuisha. Tulisoma hiyo Warumi 8 mstari wa 8 hadi 16, na tukaona Roho Mtakatifu, waliye na Roho ndio watoto wa Mungu, wasiokuwa na Roho Mtakatifu hawawezi kuitwa watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayethibitisha dhambi maishani mwetu, anayethibitisha haki ya Yesu Kristo, anayethibitisha hukumu kwa mkuu wa ulimwengu huu. Roho Mtakatifu pekee, bila huyo Yesu hakuanza kazi.
Alipobatizwa Roho akashuka juu yake, na baada ya kutoka jangwani ndipo akaanza akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipatia mafuta niweze kuhubiri maskini habari njema. Na huyo ndiye walioambiwa wanafunzi. Akawaambia, kama nilivyotumwa na Baba nami nawapeleka ninyi, katika ile Yohana 20 mstari wa 21. Lakini akaeleza, kaeni kwanza mvikwe uwezo utokao juu, katika ile Luka sura ya 24 na ule mstari wa 39 mpaka mstari wa 45. Mpaka tuvikwe nguvu kwanza tutokazo juu. Na hipo ndicho tunachohitaji. Bila Roho Mtakatifu hatuna uwezo. Lakini akawaambia, mnakwenda kuhubiri habari hizi, na kwa jina langu watu watapata toba na wataondolewa dhambi. Hiyo ndio hotuba tuliyoona baada ya Roho Mtakatifu kuja, ile Matendo sura ya 2 mstari wa 37 mpaka mstari wa 41. Waliposikia hayo yote wakasema, tutendeje ndugu zetu? Na ndipo Petro akawaambia, tubuni mbatizwe, nanyi mtapata ondoleo la dhambi na mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, maana huyo aliahidiwa kwetu na wote pia. Sehemu hii ya tatu ambayo tunaenda kuiona, tumeitwa kutumika baada ya sisi kusalimisha nafsi na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndani ya utumishi huu tulioitiwa, usalama wetu umebaki kuwa maandiko matakatifu. Na leo tunaenda kuona umuhimu wa maandiko matakatifu tuwapo katika utumishi huu tulioitiwa. Umuhimu wa maandiko matakatifu. Hatuwezi kusema tumekufa pekee katika Yesu Kristo, yu hai ndani yetu, na tukasema tuna Roho Mtakatifu maishani mwetu, ndiye anayetufanya tuwe watoto wake, halafu tukasema hatuhitaji maandiko matakatifu. Hapana. Maandiko matakatifu ni muhimu sana. Wale walioitwa kumtumikia hawatumiki nje ya maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu, maandiko matakatifu, Biblia takatifu. Na Biblia imeandika, ndio inayopima aina yote ya hila. Biblia ndio inayopima aina yote ya anayedaiwa kuwa ni Roho Mtakatifu. Yaani maandiko matakatifu yanapima mpaka aina ya roho uliye naye. Ndio maana Yohana aliwaambia, zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu ama hapana. Hatuna kitu chochote cha kutusaidia kujaribu hizo roho bila Roho Mtakatifu. Wale walioacha maandiko matakatifu wameishia kufanya mambo ya hovyo. Ninakumbuka siku moja serikali yetu iliingilia kati baada ya watu walioitwa Wakristo na kusema ya kwamba wameoteshwa wana roho wa Mungu ndani ya nchi hii ya Tanzania, na kuwaaminisha watu kwamba Mungu Roho Mtakatifu ameniambia wewe utakuwa mke wangu. Na huyo ni kiongozi eti anaitwa mchungaji, eti Roho wa Mungu amemwambia huyo awe mke wangu. Na huyo ni mke wa mshiriki ndani ya kanisa hilo, ni mke wa muumini ndani ya kanisa hilo. Na kwa sababu wanasema wana Roho Mtakatifu, wameacha maandiko pembeni, na hao nao akasema kama Roho amemwambia sisi ni nani? Roho gani huyo anayekanyaga ukweli? Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba waliandika wakiongozwa na Roho wa nani? Na Roho wa Mungu. Sasa eti wana roho ambaye hawezi kuambia imeandikwa, na bila maandiko matakatifu tutatembea gizani. Hatuwezi kutumika bila maandiko matakatifu. Neno ndio kweli, neno ndio linatakasa, neno linaweka huru, neno linatuzaa upya mara ya pili, neno linatushindia vikwazo na maovu ya dunia hii na majaribu yote na ushawishi wote. Neno la Mungu. Hii ndio maana wewe na mimi kama walioitwa ili watumike, hatuwezi kujiepusha na neno na tukadhani tunatumika. Karibuni tusenge. Baba yetu wa mbinguni, asante unapokwenda kutuonesha umuhimu wa neno lako. Neno lako lisije likatoka katika akili zetu. Neno hili ndio ngao na ushindi, ndio tu Usalama wetu. Hebu nena nasi, tuonyeshe hili neno kwa jina la Yesu, amina. Wafalme ya Kwanza sura ya 12. Wafalme ya Kwanza sura ya 12. Ninaamini mikrofoni ziko mikononi mwa wasomaji. Aha. Hebu sikiliza kidogo hapa. Wafalme ya Kwanza sura ya 12, tusome mstari ule wa 23. Hebu acha kwanza wa 23. Hebu soma tu wa 26 na 27. Wafalme ya Kwanza sura ya 12 fungu la 26 na 27. Hapo ndipo tutaanzia. Soma pamoja nami. Wafalme ya Kwanza sura ya 12 mstari wa 26 na 27.
Anasema hivi.
Ndio.
Yeroboamu akasema.
Akasema Yeroboamu.
Yeroboamu akasema moyoni mwake.
Alisemea wapi? Alishika microphone. Alitumia speaker. Alisemea wapi? Ogopa watu wanaosemea moyoni. Na unajua Yesu aliwahi kutoa kisa hicho akasema yule mtumwa mbaya akisema moyoni mwake bwana wangu anakawia. Hiyo ni Injili ya Mtakatifu Luka. Na watu wanaosemea moyoni eti bwana amekawia, alafu akaanza kuwapiga wajoli wa bwana wake na akaanza kula na kulewa na watu waovu. Na unajua kusemea moyoni, moyoni maana yake hasemi, akizungumza kwa mdomo anazungumza tofauti, lakini moyoni anamaanisha tofauti. Huyu Yeroboamu akasemea moyoni. Hebu kabla hujaendelea kidogo nitoe historia kwa ufupi. Toa historia kwa ufupi. Yeroboamu alikuwa ni Mwefraimu. Yeroboamu alikuwa ni kutoka kabila la nani? Efraimu, kwa hawa wa Yusufu. Yeroboamu alikuwa kijana mwenye bidii, mwenye juhudi, mwenye nguvu. Wakati wa utawala wa Sulemani akamwona Yeroboamu, akamweka kuwa kiongozi wa kabila ya Efraim, Yeroboamu. Lakini Sulemani kwa sababu hakudumu katika neno la Bwana akaasi kwa sababu ya wanawake aliowaoa, wakamwangusha, akaanza kufanya ibada ya miungu. Kwa hiyo sura ya 11 inaweka msingi wa yote haya. Na ndiposa Mungu akamtuma nabii wake anaitwa Ahiya Mshiloni. Huyu Ahiya akaja akiwa na vazi jipya, akakutana na Yeroboamu, akashika lile vazi jipya akalichana vipande 12, akamkabidhi vipande 10 Yeroboamu. Akasema, Bwana asema nitakupatia kabila 10 za wana wa Israeli na urarua ufalme toka kwa Sulemani. Ninakupatia kabila 10 na alafu nitaacha kabila hizo 2 kwa Daudi, kwa ajili ya Daudi tu, maana alikuwa mwaminifu. Lakini sitararua kipindi cha Sulemani. Ni kwa sababu hiyo nitautoa kwake wakati wa kijana wake. Kamwambia shika. Akachukua vipande 10. Walikuwa wawili peke yao. Nabii Ahiya akamwambia pia ya kwamba ikiwa utaishi sawasawa na mapenzi ya Bwana, ukakataa kuiandama miungu, nitathibitisha ufalme kwako. Ndivyo walivyomaliza. Maelezo hayo yako kwenye sura ile ya 11 ukianzia mstari wa 29 mpaka mstari wa 35. Utapata kauli hiyo ya Mungu kupitia kwa nabii Ahiya. Lakini maisha ya kwenda vizuri wakati huo, Sulemani akaona kuna kitu kwa hiyo kijana, akatafuta kumuua, na Yeroboamu akatoroka. Katoroka kabisa katika utawala wa Sulemani. Sasa wakati Sulemani amekufa, Akaitwa, aliyeitwa kuwa mtawala akawa ni kijana wa Sulemani anaitwa Rehoboamu. Wazee wa Israeli wakakutanika, wakaenda wakamwambia Rehoboamu, baada ya kuwa ameshakuwa mfalme, wakamwambia baba yako alitesa sana Waisraeli, aliwatumikisha sana. Tumetumwa ili wewe ukalegeze maumivu yao, ukawapunguzie mzigo wao. Tupatie maoni yako, tumetumwa tukuambie. Akaenda kwa wazee kupata ushauri. Wazee ambao walikuwa ni washauri wa mfalme wakamwambia, wasikilize hao wazee, wapunguzie hilo kongwa, waondolee utumwa huo. Akaupokea ushauri, akaenda kwa vijana wenzake. Ninyi mnasemaje bro? Mtu wangu, sisi tunasema hivi, hao wazee wasikuletee eti washughulikiwe Waisraeli, hatutaki mzaa. Aha. Waambie hivi, kidole changu ni kikubwa kuliko kiuno cha baba, mimi nitawaswaga kulivyo alivyokuwa baba yangu. Rehoboamu akachangamkia ushauri wa vijana, akaenda akawaambia wale wazee waliotumwa, sikilizeni, mimi nitaongezea zaidi kuliko alivyofanya baba, na tena nitashughulika kweli kweli. Wazee wakapeleka majibu. Walipopeleka majibu, Israeli wakaasi, wakasema tuna nini na wewe e Daudi? Kwa hivyo makabila hayo mengine yote yakajiondoa, wakabaki tu ni ukoo kabila ya Yuda, kwa sababu Daudi ni Yuda na Sulemani ni Yuda, Rehoboamu ni Yuda. Kwa hivyo ndio waliobaki tu, kwa sababu kijana wao ndiye mfalme. Usisahau ya kwamba Walawi walikuwa wamesambaa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kufundisha neno na huduma mbalimbali, na kwa sababu hiyo wakashika silaha Yuda, wakapigana na makabila 10 ya Israeli. Nabii wa Mungu akatokea, kaenda akamwambia Rehoboamu, Rehoboamu na enyi watu wa Yuda, rudini nyumbani, rudini, msiende kupigana na Israeli, rudini. Neno hilo limetoka kwa nani? Kwa Bwana. Na Bwana atukuzwe ya kwamba Rehoboamu alisikia, akarudisha vikosi vya jeshi, wakarudi. Hivyo ndivyo taifa la Israeli lilivyogawanyika kwa sababu ya dhambi aliyoifanya Sulemani. Na kilichogawa taifa la Israeli kuwa mataifa mawili ni dhambi ya kukiuka kuingia katika ndoa. Na tungelijua watu wa Bwana, mara nyingi ukifuatilia uasi unakoanzia ni swala la ndoa. Gharika, ndoa. Sodoma na Gomora, ndoa. Kuvunjika kwa taifa la Israeli ikawa makabila mawili, mataifa mawili, ni ndoa. Kama ndoa itasimama, ikisimama, kama vijana wa kike na wa kiume wataingia kwenye ndoa kwa mujibu wa neno la Bwana, watavipiga vita vya Bwana vilivyo vizuri. Ukikosea kwenye kuolewa, ukakosea kwenye kuoa, kilichowapata hawa utapata maumivu makali sana. Laiti Mungu angetusaidia kujua, tukianza bila Bwana katika ndoa. Maana kama ni vazi ikikubana utaacha, kama ni vazi ikichakaa utaachana nayo, lakini kwenye ndoa haina kujaribu. Maumivu ya kwenye ndoa, ukikosea kuoa na kuolewa, utapata maumivu kuliko uhusiano wowote wa dunia hii, kwa sababu utaishi naye nyumba moja, chumba kimoja, kwa maumivu kila siku, kwa sababu tu ulipuuza maelekezo ya Mungu kuingia kwenye ndoa. Wanaume wengi wanalia leo kwa sababu walipuuza. Ninakutana watu wengi wananiambia, Pastor, ninakiri nilipuuza alichosema Bwana na ninavuna nilichopanda. Na wanawake wengine hivyo hivyo, wanaona kama ni shwari, yani wanakuwa ni wajanja kuliko Mungu. Wamevuna machozi, wamevuna masikitiko, wamevuna taabu, na bahati mbaya wengi wao hawarudishi uhusiano na Mungu. Hiyo ni bahati mbaya. Hiyo ni bahati mbaya. Mungu anaheshimu uchaguzi. Sulemani alianza kwa hekima na Mungu akashuhudia hekima hiyo, akampatia hekima. Hakuna mfalme aliyekuwa na hekima kama hiyo, lakini akadhani ana akili kuliko Mungu. Mungu alisema usioane na wasioamini, usiingie kwao. Yeye akaona nitawaongoa, nitawaongoa. Akadhani ana akili hiyo, aliishia kuongolewa yeye. Na ni dakika za mwisho sana akiwa amezeeka, Sulemani akikiri ya kwamba alipotoka, anasema mkumbuke muumba wako siku za nini? Siku za ujana. Kuna siku mbaya. Mzee huyu akiwa na umvi amechoka kabisa. Toba yake utaiona kwenye kitabu cha Mhubiri, toba ya Sulemani. Mwishoni, laiti vijana wangelijua, akawaambia, ewe kijana, yafurahishe maisha yako, uendee njia za moyo wako, ukuchangamshe moyo wako, lakini ujue katika hayo yote utaletwa hukumuni. Laiti vijana wangelijua, kwa kuanza vibaya kwenye ndoa watavuna machozi, watavuna masikitiko. Taifa la Israeli lilianguka kawa mataifa makubwa mawili kwa sababu ya zinaa. Uzinzi haumwachi mtu salama, hauachi familia salama, hauachi taifa salama. Kwa hivyo ndivyo ilivyogawanyika. Sasa baada ya uasi huo, Waisraeli wakamwita Yeroboamu, kamwambia njoo tukufanye uwe mfalme. Kweli akaja akawa mfalme. Sasa naomba uone sasa kituko hiki. Usisahau ya kwamba Mungu ndiye aliyemuita wakati Sulemani akiwa bado mfalme. Akamwambia, kwa sababu ya uasi wa Sulemani, Mungu amekuchagua utakuwa mfalme wa kabila 10 za Israeli. Hajafanya kampeni, hakuna sera alizotoa. Mungu ndiye amemuita. Haleluya! Mkutano huyu, Mungu anapotuita anatuita hivyo hivyo kwa rehema zake. Sasa ameshafanywa kwa mfalme, akapata wazo ovu. Naomba usikize vizuri sasa, mstari wa 26 na mstari wa 27, Wafalme ya Kwanza sura ya 12. Ona wazo ovu alilolikaribisha. Soma msomaji.
Anasema kwamba Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi.
Akasemea moyoni, Unaona?
Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao, yaani Rehoboamu
Unasikia? Umesikia?
mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda.
Unaona sasa? Umeona? Yaani akapata wazo kama hao watu wa Israeli. Unajua Yerusalemu si ndio kulikuwa kuna hekalu? Mnaelewa? Na walipaswa waende mara tatu kwa mwaka, wowote walioweza wenye afya waende. Zilikuwepo siku kuu kuu tatu zilizowataka waende, na mojawapo ikiwa ni ile siku kuu, siku ya upatanisho. Sasa Yeroboamu akasema hivi hivi, hao watu kwa mwaka wakienda mara tatu, si watabadilika? Wataniacha tena warejee kwenye ufalme wa Yuda, halafu si wataniua? Unaona hayo mawazo? Umesikia hayo mawazo? Umesikia hayo mawazo? Mawazo ya kuona, yani mtu amepewa utawala ni huu, hujaufanyia kazi, hujausomea, wala hata una utaalamu wowote Mungu amekupa, eti sasa unaanza kutumia mipango yako kuulinda.
Tena hii mipango ni kinzani na yeye aliyekupa ufalme. Sasa ngoja uone kitu hiki. Sasa kama Mungu amekupatia wewe, hofu ya kuuawa inatokea wapi? Kama Mungu ndiye amekupatia hofu ya kusema Israeli watarejea kwenye utawala wa Yuda, unaipata wapi ikiwa Mungu ndiye aliyetoa kabila hizi 10 akakupatia wewe? Na unajua hii ndiyo shida tayari. Tayari ubinafsi ukainuka. Mungu amekuita kuwa kiongozi ndani ya kanisa, amekuita uwe kiongozi wa idara, kiongozi wa chama. Kwa nini unachukia wengine? Amekuita wewe ni kiongozi, ni maafisa ndani ya kanisa mahalia, ni mzee wa kanisa. Kwa nini uchukie wengine na unawasema vibaya kana kwamba ulifanyia kampeni? Si ni Mungu aliyekuita akakupa? Mnasikia? Unafanyaje kampeni ya kufyeka miguu ya wengine? Na wewe umepewa Urimu na Thumimu, wewe umeitwa uwafundishe neno la Bwana, badala yake unaanza kuwapiga wajori, unawafukuza wasikaribie, eti watu watawaona ni wa muhimu. Hata kama wana hoja nzuri unawapiga. Roho ya ubinafsi. Ndio maana tusipokufa pamoja na Kristo, nafsi hii itatutesa sana. Kwa hiyo unaona kampeni zinakuja kwa washiriki, zinakuja kwa wachungaji, zinakuja kwa watu fulani, na watu mpaka wengine hata wakienda kwenye session conference wamejazwa kufanya kampeni. Mnanisikia? Mnasikia? Na tunaenda mwaka huu kuna uchaguzi kwenye kanisa, mwaka kesho kuna uchaguzi wa viongozi mbalimbali. Hivi kweli wewe mtu mzima na akili yako unaamua kufanyia kampeni mtu? Yaani kweli huyo mtu ana mbingu kweli jamani? Alikufia msalabani? Si ndicho pastor alikuwa anazungumza hapa ya kwamba unaamua kuandamana, tunaandamana sisi sijui ni chama gani katika serikali hii, eti tunaandamana. Wenzako ukishakula virungu wenyewe wanaenda wanaketi mezani wanasuluhishwa. Wewe hapo unauguza na mji wako wote. Hakuna, unajua wanasiasa washabiki wasio na lolote unawatani na nyumbu wa Serengeti. Ukitaka utoe machozi uone nyumbu wa Serengeti. Nyumbu wa Serengeti. Na ni tofauti, hawapishani na washabiki wa mpira. Nimesema washabiki wa nini? Ambao unakuta amekodoa macho hapo, halafu anasema tumewafunga. Huku mnanira, ulikuwa unacheza wewe. Na mtu mwingine ni mwanaume mzima na familia yake, eti wametufunga leo. Na anakuja nyumbani hana hamu, kisa amefungwa. Na mtu namuuliza umefungwa ulikuwa wapi? Eti timu yetu imefungwa. Huwa nasikitika vijana wanasema mimi na Ronaldo ni damu damu, na Ronaldo hakujui kwamba wewe unaitwa Ishimwe wala ana hakujui kule mwanaume ile ndio ajira yake. Na vijana wasio na akili ndio wanaojihamasisha na wachezaji wa mpira, sijui na wakina nani hao. Hivi niwaambie ukweli, nani alikuambia michezo ni burudani? Nani alikuambia? Wale wanalipwa, wasipopewa fedha wanagoma kwenda kambini. Familia zao zinaishi kwa sababu ya michezo. Wale watu wanaendesha watoto wao wanaenda shule, chakula mezani kwa sababu ya michezo. Ni wewe huku unayetapeliwa eti michezo ni burudani. Usiye na kazi ndio unabana macho yanatoka na unashabikia pale mtu mzima, alafu baadaye anakuambia turayaze. Hivyo hao watu wanahitaji kupewa chakula hao kweli? Bahati nzuri sio ninyi wala ambao hawajaja. Hao watu wasingepewa chakula hao, kwa sababu unashabikiaje kaja mtu? Afadhali basi kama ungekuwa mshabiki ukashabikie bodaboda wa hapa. Pana huyu bodaboda mimi namkubali kweli kweli, pikipiki yake ni safi, ameweka seat cover vizuri, mtu akikaa hapati shida, huwa anamtumia. Angalau anakupeleka kwenye shughuli zake, unafahamu. Maana wale wanafanya kazi zao, ndizo kazi zao za uchumi, ndio shamba lao ya migomba, ndio kila hiki na kile. Hakuna, usidanganyike, michezo ni burudani.
Ni kama ambao wananiambia wasanii ni kioo cha jamii. Kioo changu hicho mimi. Wanakuigiza kila siku eti karibu baby, habari za siku, na hawana hata ndoa. Ukipanda mabasi unatoka huko, hata niliyopanda kuja huku, acha iliyonileta huku, iliyonitupeleka kutoka Arusha kwenda hivi. Ni miziki tupu ya mapenzi. Na unashangaa watu wanaimba mapenzi kila leo na wanaoana wanaachika. Wanaoana wanaachika. Ukiwasikiliza unadhani wanajua mapenzi. Ni maigizo tupu. Kwa hiyo ukiona mtu anasema oh, hii bongo movie wanajifunza, wana mafundisho. Wanakufundisha nini? Wewe baada ya kusoma neno la Mungu eti unatembea na bongo movie. Hapa ni keusi na hapa ni nini? Ukicheza hapo utafanyaje? Ndio nawaambia ukienda kwa mganga anakuambia nina hela hapa, nataka nikupatie dawa. Na dawa yenyewe ili itengenezwe ulete kuku mweupe. Sijawahi kusikia mganga anataka leta mchicha. Hii dawa yangu inachanganywa na cabbage. Huu utasikia. Yaani ukiwa mjinga utaliwa. Hivi ni dawa gani hiyo mpaka lazima supu? Yaani washirikina wangelijua wangeacha huo ujinga. Wanaume wanakula mbuzi hapo, unapeleka. Amekwambia inatengenezwa inachanganywa na dawa. Leta mbuzi, anakubabaishia rangi ya ngozi. Leta mwekundu. Na hiki ndicho kinachofanyika hicho. Hivi kama ni wewe mtu anakuambia nataka kupatie dawa ya kupata utajiri, na ukimwangalia utosini mpaka chini hata hela hana, lakini ana dawa. Kama ana dawa ya kupata samaki, si aende avue mwenyewe apate. Mtu unayemwangalia anakuambia hivyo, hakuna chochote na ndicho hiki. Kwa hiyo ukiamua kuwa mshabiki wa mpira, eti unasema mimi na timu fulani ni damu damu, maana yake umekosa akili. Umekosa akili. Unasikia jamani, njoeni mtupatie support timu yenu. Timu yetu tulianza nayo lini sisi? Ya kwetu hiyo. Wewe mtupe support. Support unaingia bure. Unaingia kwa nini? Halafu bado ni ya kwenu. Wenzako ndio shughuli zao za uchumi. Ni wewe tu ambao usiku wa manane umekodoa macho hapo. Wakifunga na wewe unaona umefunga. Yaani wapo ugusi umekauka kweli kweli, akili yote umeweka pale. Laiti ungelisoma neno la Bwana, sisi tuko chini ya beramu ya Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa washabiki wa kisiasa. Hatuwezi kuwa washabiki wa hayo michezo. Hatuna muda huo, tumeitwa ili kutumika. Kwa hivyo huyu anapata hiki na kile, watarudi. Sasa alipopata hilo wazo ovu, asijue Mungu amemuita kwa kazi hiyo, anaanza kufanya kampeni. Na ngoja, ogopa watu wanaofanya kampeni. Alifanyaje? Mstari wa 28 mpaka 30. Baada ya kupata hilo wazo ovu, Yeroboamu alifanya nini? Soma.
Hivi. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanya ng'ombe wawili wa dhahabu,
akatengeneza sanamu ya dhahabu ya mfano wa ng'ombe.
Akawaambia watu, Ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu.
Kawaambiaje Israeli? Unaona?
Tazama, hii ndiyo miungu yenu.
Eti ni vigumu kwenda Yerusalemu. Safari hii ndio miungu yetu. Kabla wewe hujawa kiongozi walikuwa wanapanda. Leo unawaambia eti ni vigumu kwenda kule. Halafu unawaambia hii ndio miungu iliyotutoa wapi sasa? Iliyotutoa wapi? Msomaji. Aha. Wakinyamaza wewe unasema. Huwezi jua wamekutwa na nini. Huwezi jua wamekutwa na nini sahihi. Hii ndio miungu yenu iliyowatoa wapi?
Misri.
Eti ni sanamu ya dhahabu ya ng'ombe. Israeli wanaambiwa ndio Mungu aliyewatoa nchi ya Misri. Wana uasi na umeanza na nini tu? Ubinafsi. Kutotambua kila ulicho nacho umepewa na nani. Matokeo unaanza kuhakisha, unaweka hofu za ajabu ajabu, oh, wataniua watu, utawala utarudi tena kule. Amesahau alichoambiwa na nabii Ahiya kwa neno la Bwana. Sasa akaweka wapi hiyo miungu yake miwili?
Akamweka mmoja katika Betheli.
Aha.
Na wa pili akamweka katika Dani.
Akaweka Dani na mwingine Betheli.
Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani.
Pastor Utonja alisema siku zote ukitaka watu wasiofaa utafanyaje?
Utawapata watu wasiofanyaje? Wasiofaa. Sasa hebu angalia hao watu, eti wanaambiwa huyu ndio Mungu aliyewatoa nchi ya Misri. Mungu hakutengenezwa kwa madini ya dhahabu. Kwa vile tu ni dhahabu ndio imetengenezwa hapo, ikachomwa ikatengeneza, halafu watu wanaabudu hiyo. Yaani ukituona sisi leo tunahangaika kuabudu vichaka, kuabudu miti, kuabudu hiki na kile, kuabudu waganga wa kienyeji, kuabudu hizo ramuri, kuabudu na nini. Usifikiri ya kwamba tumeanza sisi, ila ukiamua kujiongeza kwenye hiyo orodha, je, endelea kujiongeza. Lakini hatujaanza sisi. Mioyo yetu hii isipobaki kwenye neno la Bwana, tutaishia kuabudu miungu. Na hivyo sikiliza sasa, watu wakaingia kwenye shida hiyo. Moja, alianza na wazo. Mbili, akalifanyia kazi. Tatu, akachagua. Angalia mstari wa 31 mpaka mstari wa 33 uone akafanikishaje jambo hilo. Lazima akopi vitu vya Yerusalemu.
Akasema hivi. Tena akafanya nyumba ya mahali pa juu.
Akasemaje? Ndio.
Akafanya na watu wote,
Watu wowote
akafanya wote watu wasio wa wana wa Lawi
wasio wana wa nani wawe nani?
kuwa makuhani.
Kwa nini unafikiri alichukua watu wowote? Alienda kwa Walawi wakakataa, wakasema alikoweka jina lake ni Yerusalemu. Sisi hatuwezi kutumika tofauti na wapi? Na Yerusalemu. Na wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, kuna changamoto leo zinaendelea katika dunia hii, na unaziona nje, unaziona ndani, unaziona nje, unaziona ndani. Na hawa Walawi wakasimama, sisi hatuwezi kutumika isipokuwa ni Yerusalemu. Kama kanisa itapata watu wa namna hiyo ambao watasema imeandikwa mahala pa kufanyia huduma na ibada ni Yerusalemu na sio Dani wala Betheli. Tukielewa hivyo, walibaki na neno. Musa alishaandika, Mungu alishamwambia atakapopachagua hapo nitaweka jina langu na watakuja kuniabudu hapo. Leo unaleta ajenda ya kuabudu Betheli, ya kuabudu Dani na kuja hapo, sisi Walawi hatukubali. Alipoona wamekataa, akachukua wowote. Siku zote utapata wateja. Akawafanya kuwa makuhani, sio wa kabila ya Lawi. Jambo la ngapi hilo? Angalia jinsi neno linavyokanyagwa. Nataka uone juu ya jambo hili. Ukiwa umeitwa, ukikanyaga neno unakuwa haufai. Endelea msomaji. Akaweka makuhani watokao katika kabila yoyote, sio Walawi.
Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8.
Au unaona sasa tarehe ngapi msomaji?
Akusema tarehe, amesema mwezi wa 8.
Endelea utaiona.
Siku ya 15 ya mwezi.
Siku ya 15 ya nini? Mwezi wa ngapi? Wa 8. Na hiyo ni siku kuu ya upatanisho ya kwake aliyoibuni. Maana yake ni nini? Mnajua siku ya upatanisho ilikuwa ni tarehe ngapi? Si ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 7 kwa kalenda ya Kiebrania, ambayo ni Oktoba 22 kwa kalenda hii ya Gregorian tunayoitumia. Kwa hiyo yeye akaihamisha, akaipeleka ya kwake tarehe 15 mwezi wa ngapi? Ili ifananie na ile. Na ngoja uone kitu cha pekee. Kwanza nimeanza na wazo kwamba ufalme utarudi kule ikiwa wataendelea kuabudu kule, na kwa sababu hiyo wataniua mimi. Mawazo tu, hisia peke yake, na amesahau Mungu aliyempatia, Mungu aliyemtunza. Halafu sasa nifanyeje? Kumbe hapo anashughulikia nafsi yake. Sasa cha kufanya, naweka miungu, na miungu hiyo niweke na makuhani wangu, halafu niweke siku tofauti. Ndivyo alivyofanya mpaka leo. Alipoweka siku ya ibada, siku ya 7 ya juma, Jumamosi, shetani akaona hapana, hawa watu wakiendelea huko sitawapata. Akaweka Jumapili, siku ya Mungu jua.
Na ameiweka hapo, vinakaribiana hapo, na sababu zikawekwa kwamba Yesu alifufuka, kwamba Roho Mtakatifu alikuja siku hiyo, na maelfu na maelfu wamekumbatia siku ya batili isiyo ndani ya neno la Bwana. Ndugu zangu, tukiacha neno tutaabudu mizimu. Mizimu. Kwa sababu Biblia inasema usimwache mchawi kuishi. Hapana uchawi wala uganga katika Israeli. Tukiacha neno ambaye ndiyo usalama. Alipoacha neno akaona atauawa, akaona watu watarejea kule. Tukiacha neno ndiye aliye pamoja nasi. Neno na neno pekee. Unachokiona wenzetu wanatangatanga katika siku tofauti ni matokeo tu ya kuacha neno. Ukiona watu wanakufa ndani ya kanisa hili, licha ya kwamba kanisa hili linafundisha neno, matokeo huwa ni rahisi tu. Kwa nini wamekufa kiroho? Wameacha neno. Bila neno hakuna chochote, watakufa. Yeroboamu anakufa kwa sababu ameacha neno. Waliokufa ni kwa sababu waliacha neno. Neno pekee ndiyo afya yako na afya yangu.
Amen.
Hiki ndicho kinachotokea hapo. Na baada ya jambo hilo sasa, siku hii ndio ilikuwa siku ya uzinduzi, tarehe 15 mwezi wa 8. Yeroboamu mwenyewe, soma mstari wa 31, anataka atoe huduma ya uzinduzi ili huduma ifanyike, na hapo ilikuwa ni Betheli. Israeli wote wamekusanyika kwa ibada mbele ya ng'ombe wa dhahabu, eti ameitwa Mungu aliwatoa nchi ya Israeli hapo Betheli.
Asema kwamba
Mstari wa 31.
31 anasema hivi.
Anasema
tena akafanya nyumba ya mahali pa juu.
Akafanya nyumba ya mahali pa juu.
Akafanya na watu wowote, watu wasio wa wana wa Walawi.
Ndio.
Kuwa makuhani.
Ndio.
Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Siku ya 15 ya mwezi.
Ndio.
Mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda.
Ndio.
Akapanda juu ili kuiendea madhabahu.
Akapanda juu. Nisikilizeni vizuri. Watu walikuwa ni wengi siku hiyo Betheli. Yeroboamu sasa akapanda juu ya madhabahu pale Betheli. Afanyeje msomaji?
Akafanya vivyo hivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe.
Akatoa dhabihu mbele ya yule ng'ombe wa dhahabu aliyetengenezwa.
Akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya.
Ndio, 33.
Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli.
Ndio.
Siku ya 15 ya mwezi wa 8.
Siku ya 15 ya mwezi wa 8.
Aliowaza
moyoni mwake mwenyewe.
Akaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo.
Ndio.
Akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza uvumba.
Akapanda kwenye madhabahu sasa, ameshatoa kafara, sasa anatoa kwenye, anaenda kwenye madhabahu afukize nini?
Uvumba.
Na unajua uvumba ilikuwa inafanyika baada ya kafara. Ikishafanyika kafara ndipo uingie kwenye utoaji wa kufukiza uvumba, kwa sababu uvumba ilikuwa ni ishara ya maombi kwenda kwa Mwenyezi Mungu mbele ya wale ng'ombe, ili sasa watu waliokuja kufanya ibada Mungu awapokee. Akapanda kwenye madhabahu tena afukize uvumba. Yeroboamu Efraim aliyepewa nafasi na Mungu, ambaye sasa anatenda kinyume na Mungu. Katika mazingira kama hayo, sherehe imefana, watu wanaimba, watu wanasifu mbele ya Mungu huyu ambaye ni ng'ombe, watu wanabashasha, watu wanashabikia. Unajua mpaka leo usione sio watu wanaweza wakawa wanaimba wanasifu, lakini wamezunguka ng'ombe wa shaba. Wakati huo sasa, na wanasikiza vizuri, sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasemaje hapo?
13 mstari wa kwanza anasema hivi.
Anasema,
na tazama akatoka mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu akatokea.
Akatoka mtu wa Mungu katika Yuda.
Aha.
Kwa neno la Bwana akafika Betheli.
Alikuja kwa neno la Bwana akafika Betheli.
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu.
Penye madhabahu.
Akifukiza uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu.
Piga kelele juu ya madhabahu.
Kwa neno la Bwana akisema,
Alipiga Kelele kwa neno la Bwana akisema, wewe madhabahu, madhabahu, sikia neno la Bwana madhabahu.
E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, Angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi,
Katika nyumba ya Daudi kuna mtoto atazaliwa, Yosia,
jina lake Yosia, na juu yake atawachinja makuhani
juu ya madhabahu hii ya Betheli atawachinja makuhani feki.
wa mahali hapa pa juu
Hapa atachinja makuhani feki Hawa wanaofukiza juu ya madhabahu yako hii, kwenye madhabahu hii, sikia, anakuja Yosia atawachinja waliovaa husika wa makuhani feki, watateketezwa hapa juu ya madhabahu hii.
wanaofukiza uvumba juu yako. Na mifupa ya watu itateketezwa juu yako.
Na mifupa yao itateketezwa juu yako madhabahu.
Akatoa ishara ile ile akisema,
Ikatolewa ishara, akasemaje?
hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana.
Hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana.
Tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika.
Madhabahu itapasuka, yatamwagika. Wakati wakiwa wanaimba, wakati wakiwa wanasifu, wakati wakiwa wanabashasha, sasa sauti inavuma kwa mvumo, watu wanamechangamuka. Akatokea nabii kutokea Yuda kwa neno la nani? Akapenya, akapenya huyu, akapenya huyu, akapita mpaka akatokea uso kwa uso mbele ya Yeroboamu akiwa tayari kufukiza uvumba na wakubwa wake wakiwa hapo. Hakusema shalom, hakusema waraye, hakusema muidiwe, hakusema muramu. Akafika moja kwa moja akapiga kelele, e madhabahu, Bwana asema Yoshua yuaja. Yosia anakuja, mfalme Yosia anakuja, na juu ya madhabahu hii wote watakaotoa kafara juu yako watateketezwa na mifupa yao itachomwa juu ya madhabahu hii. Hebu niambie sasa, katika hatua kama hiyo, ndio maana tunahitaji Roho Mtakatifu. Haleluya! Kwa sababu kusema ukweli huo leo mbele ya viongozi wa dini, mbele ya viongozi wa serikali, mbele ya viongozi wa chama, tunahitaji Roho Mtakatifu. Saa kama hiyo anao ujumbe wa wokovu, ujumbe wa toba, ondoleo la dhambi, ujumbe wa upatanisho. Ajui kinachoendelea, anasema kitafanyika juu ya madhabahu. Yeroboamu aliposikia mstari wa 4 hadi wa 6, na watu wako pale, akaona hii ni aibu, ni ujinga huu. Mimi mtu mkubwa hii na mavazi ya zambarau, unakujaje kunichafua hivi namna hii? Akapambana na neno la Bwana. Hebu soma.
Asema hivi, ikawa mfalme Yeroboamu alipoyasikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, kamateni.
Ndio. Akanyosha mkono, akasema, Kamata huyo.
Basi ule mkono wake,
Hoja. Akasema fanyeni nini?
Kamateni.
Askari, shika huyo. Shika huyo mara moja. Aliponyosha mkono akielekeza ashikwe, mkono ukakatika,
Basi ule mkono wake aliunyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha tena kwake.
Tafsiri yake hiyo ametumia ukakatika, lakini ni kwamba ukakauka, ukagoma kurudi, ukawa mkavu kana kwamba haujashika kwenye mwili. Yaani ni kama mti wowote unaouona ukabaki hivyo hivyo. Hebu komea tu hapo. Alipoona hivyo akajua Mungu ameingilia nini, akajifanya ametubu. Akamwambia, mtu wa Mungu, tafadhali uniombee mkono wangu ufanyeje? Mungu ni mwenye rehema, haleluya. Yule nabii mtu wa Mungu akasema, Bwana, rudisha uhai wa mkono ule, na ule mkono ukafanyaje? Sasa baada ya kuona mkono umerudi akajua hivi siwezi. Akaanza mahusiano na nabii. Angalia mstari wa 7. Mstari wa 7 mpaka wa 10 alisemaje?
Anasema hivi, mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu.
Akamwambia sasa mtu wa Mungu Sasa amesema rafiki karibu. Unajua siku zote kwanza upate viboko ndio ujue. Maana ameaibika sana mbele ya mkutano. Yaani mtu anayesema kamata huyo, halafu hujamaliza mkono ukabaki hivyo. Akashikika, akashikwa adabu. Sasa badala ya kumkamata wamuue, sasa anatoa mwaliko, karibu nyumbani. Anamwambia njoo karibu mtu wa Mungu. Sasa amejua ni mtu wa nani. Aha, nabii wa Mungu anasemaje hapa?
Anasema kwamba karibu nyumbani uje ujiburudishe.
Ujiburudishe.
Nami nitakupa thawabu.
Eti nitakupa thawabu kwa lipi?
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
Mtu wa Mungu akamwambiaje mfalme?
Ujaponipa nusu ya nyumba yako,
Hata ungenipa nusu ya nyumba yako, sitaingia,
sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula wala sitakunywa maji mahali pako,
sitakula wala kunywa maji mahali hapa, wala
wala kula chakula wala kunywa maji mahali hapa.
Aha.
Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema,
Aliagizwa kwa neno la nani? Aliagizwaje msomaji?
usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliyoijia.
Usile wala usinywe maji wala usirudi kwa njia uliyoijia.
Basi akaenda zake kwa njia nyingine, wala hakurudi kwa njia ile aliyoijia Betheli.
Unajua kuna maagizo ambayo tunahitaji kuelewa. Mungu ana uwezo, lakini anataka tujue katika kutumika namna hii kuna watu watakaohitaji kuangamiza maisha yako. Mnanisikia? Mnanisikia? Kwa ujumbe utakaosimamia waweza kupewa sumu. Mnanisikia? Kwa sababu unasimamia neno la nani? Jihadhari. Si kila mtu anayekwambia karibu ule anamaanisha ni chakula, kingine huwa ni sumu. Jihadhari. Sio kila mtu anaambia chukua maziwa haya unywe, ukadhani anakuburudisha. Wakati mwingine sio maziwa. Watendakazi wa Bwana, Mungu anachosema hapa, wakati ukifanya kazi ya Bwana, chukua tahadhari pia maishani mwako. Usije ukaishia tu kusema Mungu ananilinda, Mungu ni wa pekee. Nenda pole. Nenda namna gani? Hajasema usile tu, kwa sababu amemtuma huko, amemwambia wewe ukishatoa neno hilo usile wala usinywe wala usipitie njia uliofanyaje, ulioijia. Sasa Mungu naye anaogopa watengenezaji sumu? Mungu anaogopa waviziao njiani? Hapana. Maana yake ni kwamba wewe uwe na ufahamu huu, kwa sababu ya neno la Bwana kuna uadui. Unapofanya kazi ya Bwana, chukua tahadhari kwa maeneo hayo unayoishi. Lakini ikitokea bila kujua, atashangaa kila siku unadunda, anakupatia sumu, alafu kumbe ilikuwa ni maziwa tu umekunywa na umeshiba. Kuna mtu mmoja tulisalimiana hapa, nilikuwa namwambia mchungaji hapa, tulisalimiana naye baada ya ibada. Tuliposalimiana ameshika mkono wangu hivi, nikasikia kama nimeng'atwa na nyuki. Nikamsemesha, nilikuwa bado sijamwachia, nikamwambia mama, umeshika nini, una nini mkononi? Anasema a, lakini nasikia kabisa sumu inasogea juu. Jirani, maana tunasalimiana, jirani alipomuona naye akastuka, maana nilimwambia una nini mama? Akasema hamna kitu. Basi nikaendelea kusalimiana na wengine. Ninaenda nyumbani, chakula ilikuwa ni mkutano wa mtaa mzima, mtaa wangu niliokuwa nachunga. Na sasa nashangaa tunaenda kula, kuna wageni wengine, nasikia ile sumu inatembea, inaenda, inapanda, inapanda. Niko mezani nakula, naisikia, nimekaa kimya. Saa 9 ninalo somo kwa mkutano ule. Ilipofika saa 9 kasoro 20, nikamwita mke wangu, nikamwambia njoo, tukaenda chumbani. Nikamsimulia nilichokutana nacho na kinachoendelea kwenye mkono wangu. Wakati huo nasikia sumu inazidi kwenda, inakaribia kwenye bega. Sasa ninaenda, nina kipindi na tulitangaza. Nikamwambia tuombe, mimi naenda kwenye kipindi. Kwa kuwa sikufanya hivyo nikijua huyu Yesu atanisaidia. Tukapiga magoti chumbani tukaomba, nikachukua vitabu nikaenda kwenye mkutano. Tunaimba wimbo wa kuendelea, naona sumu inazidi kwenda. Nilipofika hatua hiyo, nasimama kwa ajili ya kuzungumza. Nikamaliza kuzungumza, ninamaliza hayo yote na mkono hauna sumu tena. Lakini hasemi ya kwamba akikwambia hapa kuna sumu useme mimi ni mtu wa Mungu sitakunywa. Usipitie njia ile, wala usikaribishe ukala, wala usipewe maji ukanywa. Aliambiwa hivyo kwa neno la nani? La Bwana. Fanya unachoweza, kilichobaki Mungu atafanyaje? Atafanya. Sasa sikiliza, akakataa. Mungu ameniambia nisile kwako. Alimwambia hivi, sitaingia, sitaweza. Akashindwa. Kwa hiyo akarudi njia yake huyo, akaenda. Kumbe pale Betheli kulikuwa na vijana wa mzee mmoja. Biblia inamtaja tu ya kwamba ni nabii mzee. Sema nabii mzee.
Ana umri mkubwa. Nabii mzee wa vijana wakaenda akamwambia, nikwambie baba, tukwambie leo, yaani leo katikati ya sherehe ya uzinduzi mbele ya miungu ile, mfalme akiwa juu ya madhabahu karibu afukize uvumba, hatukujua ametokea wapi mtu kutoka Yuda, akapenya, akapiga kelele, akasema moja, akasema mbili, akasema tatu. Halafu wakati anamaliza, si mfalme akamnyoshea mkono. Ikawaje? Mkono ulikauka. Ulikauka kweli. Halafu ile madhabahu ikapasuka, majivu yakamwagika kama alivyosema mtu wa Mungu. Ameenda wapi yule mtu? Alipita njia hii akaenda. Mnitandikie punda haraka haraka nimfuate. Akaanguka, akatandikiwa, akaenda haraka, akamkuta yule mtu wa Mungu. Sasa sikiliza mstari wa 15 mpaka mstari wa 18. Hebu soma.
15 anasema hivi.
Anasemaje?
Akamwambia, karibu kwangu nyumbani.
Akamwambia karibu kwangu nyumbani.
Ule chakula.
Uje ule chakula.
Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe.
Akamwambiaje mtu wa Mungu? Siwezi kurudi pamoja nawe.
wala kuingia pamoja nawe.
Naam.
Wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa.
wala maji.
Wala usirudi kwa njia ile uliyoiendea, uliyoijia.
Bwana, Umekuwaje? Umekutana na nabii mzee huko nini?
Hapana.
Sasa mbona unasoma kama umekutana na nabii mzee? Ogopa ukikutwa na nabii mzee. Sasa akamwambia, nimeagizwa na Bwana nisile nisinywe huku. Ngoja uone mstari wa 18.
Akamwambia, Mimi nami ni nabii.
yule nabii mzee akamwambiaje? Hata mimi ni nabii kama nani? Aha.
Na malaika akaniambia.
Malaika ameniambia Kwa neno la Bwana hivi,
kwa neno la Bwana. mrudishe pamoja nawe nyumbani.
Mchukue uende naye nyumbani kwako.
Ale chakula akanywe maji.
Ale Anywe na maji.
Lakini alisema uongo.
Lakini alisema nini?
Uongo.
Alisema nini?
Uongo.
Uongo. Sasa ngoja niwaambie kinachoendelea hapo ni kwamba si jamaa akakubali mtu wa Mungu, akaenda naye, wakaenda nyumbani. Wakati wameketi wanakula, huyo huyo nabii mzee, neno la Bwana likaja kwake kusema, hivi ndivyo Bwana asemavyo, maiti ya mtu huyu haitaingia katika makaburi ya nyumba yake, kwa sababu ameasi neno la nani? Ameasi huyo. Nani ameasi? Mtu wa Mungu. Aliyetoka kule Yuda. Ndio. Maiti haitaingia kwao kabisa. Kweli alimaliza kula na chakula hicho amekula na maji, akatandika punda wake safari, akakutana na simba, akamurarua, akamuua. Katikati ni maiti ya mtu wa Mungu, upande huu ni punda, upande huu ni simba. Habari zikafika kwa yule mtu nabii mzee, akasema ndio huyo huyo amepambanishwa. Yaani ukisoma unaona amepambanishwa kwa sababu aliasi. Akaenda akakuta hapa kuna simba, hapa kuna punda, katikati ni maiti ya mtu wa Mungu. Akamleta, akamzika katika kaburi la kwake, akaambia watoto wake, nitakapokufa nizikeni hapa katika kaburi la mtu wa Mungu. Kisha akaomboleza akasema, imekuwaje ndugu yangu? Maana yake nimesikitika, mtu kama wewe uliyejua ukweli, uliyetumwa na Bwana, kazi kubwa ikatendeka, Betheli ikatetemeka, Yeroboamu akaogopa, Mungu wa Israeli akatukuzwa. Umekufaje kipumbavu namna hii? Ndugu yangu, imekuwaje? Ndiposa nikajifunza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kwa nini alikufa kipumbavu hivyo? Mtu wa Mungu aliyefanya kazi kubwa ile akiwa anarejea nyumbani, kwa nini alikufa? Mambo makubwa manne. La kwanza, alitilia mashaka neno la Mungu. Nimesemaje? Alitilia nini?
Mashaka.
Mashaka neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu. Unajuaje pastor? Ukisoma mstari wa 8 alisemaje? Soma mstari wa 8. Mstari wa 8, wakati Yeroboamu anamwambia twende ule, twende unywe, alijibuje Yeroboamu? Alijibuje?
Mtu wa Mungu akamwambia mfalme,
Akamwambiaje?
Ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe.
Alimwambia sita Ingia, sita ingia. Soma mstari wa 16. Wakati huyu nabii mzee analeta ajenda ya kumkarimu, alijibuje?
Naye akamwambia, siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe.
Kamwambiaje? Siwezi. Ngoja, komea tu hapo. Kwa Yeroboamu alisema sitafanyaje?
Sitaingia.
Kwa nabii mzee akasemaje?
Siwezi.
Siwezi. Katika lugha ya Kiebrania ukiyaleta pamoja unaona anachosema hivi. Hata ukiona tafsiri za Kiingereza wenyewe wanasema hivi, akasema kwamba I will not, sitaingia. Ile mstari wa 8. Wa 16 Kiingereza anasema I may not, siwezi. Maana yake siwezi ni hivi, ninaweza ama nisiweze. Lakini kule kwa Yeroboamu alichora mstari, piga ua garagaza, sitaingia. He doubted God's word. Alitilia mashaka neno la nani? Hiyo ndiyo ajenda ya kwanza. Popote pale watu wanapotilia mashaka neno la Bwana ni mteremko kwenda jehanamu. Vijana wanaotaka kuoa na kuolewa wakitilia mashaka, usiingiwe nira na asiyeamini. Naye akasema lazima watembee hivyo. Kutilia mashaka neno la Mungu ni mwanzo mkubwa utakaogharikisha maisha ya kiroho ya watu. He doubted God's word. Tutakuja kuona kwa nini alitilia mashaka juu ya jambo hilo. Neno alitilia mashaka. Mungu amesema leteni zaka kamili ghalani. Unapotilia mashaka juu ya utunzaji wake, kuanzia hapo hautasimama. Hautasimama. Yeye aliyesema mimi ndimi ngao na kimbilio, likitiliwa mashaka utaogopa wachawi, utaogopa wanaoshtumu, utaogopa wezi. Ukitilia mashaka. Alitilia mashaka neno la Mungu. Jambo la pili, kwa nini alikufa kifo cha kipumbavu licha ya kazi hiyo aliyoitwa kutumika? Kwa nini alikufa kifo cha wapumbavu mtu wa Mungu huyu? Jambo la pili ambalo kwalo ni hili, alikubali nuru mpya inayokinzana na ukweli wa zamani. Nisikilizeni vizuri, alikubali nuru mpya inayokinzana na ukweli wa zamani. Hicho ndicho kigezo kikubwa cha pili. He accepted the new light that contradicted the old truth. Siku zote, siku zote, nisikilizeni, kanuni ya Biblia siku zote imekuwa hivi: kama kuna nuru mpya itapimwa na ukweli wa zamani. Haleluya! Ukweli wa zamani unasemaje? Ukweli wa zamani unasema hivi: usile, usinywe, usipite njia ile ile uliofanyaje. Huo ni ukweli wa zamani. Eti hapa amekuja nabii mzee anasema malaika ameniambia mchukue umrudishe, maana na mimi pia ni nabii kama wewe. Kwa hiyo neno la Mungu limekuja, ni neno. Aha. Kwa hiyo ni nuru mpya. Hey, inasemaje? Mungu ameniambia turudi. Hii ni nuru mpya. Nuru mpya. Na ukitaka kuuza bidhaa leo uite nuru mpya. Ukitaka uuze kitu leo sema hii ni kitu kipya sokoni. Mananasi mapya, mastaferi mapya, migebuka mipya, sijui nani mpya. Yaani leo mpya ni brandi ya kuuza bidhaa sokoni. Wewe unasikia bando jipya, nini kipya, kila mtu kipya. Na hata yule aliyealikwa akasema nimepata mke mpya, nimenunua ng'ombe wapya, nimeshamba jipya. Ukitaka uuze kila kitu leo kiite kipya. Alikubali ukweli, alikubali nuru mpya inayokinzana na ukweli wa nini? Wa zamani. Ogopa, ogopa. Siku zote ukweli wa zamani unapima nuru mpya. Haleluya. Hata kama angelikuja mtu yeyote, pima ukweli huo anaoita ni nuru mpya, upime na ukweli wa zamani. Ukiona vinatengua misingi ya zamani, achana nayo, hiyo sio nuru mpya, utapotea. Jambo la tatu, jambo la tatu, Kwa nini mtu wa Mungu alikufa kifo cha kipumbavu? Jambo la tatu, huyu mtu wa Mungu alipuuzia kwamba Ibilisi aweza atumie madhara, akaleta madhara makubwa sana ndani kuliko kutumia walioko nje. Alipuuzia kwamba Ibilisi huwa anatumia wa ndani zaidi kukuangusha kuliko wa nje. Kwa nini? Walipokuwa ni wa nje, wakina nani hao? Yeroboamu alisemaje? Sitaingia. Alipokuja huyu ambaye ni nabii mzee kama nani? Kama yeye, akasema ninaweza nisiende. Tulikumwe. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, wanaoangusha waimbaji ni wanakwaya wenzao. Wanaoangusha washiriki kwenye zinaa ni waumini wenzao. Wanaoangusha wazee wawe ni wachungaji ni hao hao wenyewe. Chukua tahadhari, hofu inapoondoka kwa huyu muumini, hapo ndipo shetani anaangusha maisha yako. Tembea popote uweze kuona. Na hiki ndicho ambacho unapaswa kuchukua tahadhari. Shetani akipata muumini mwenzako, mshiriki mwenzako, mchungaji mwenzako, mzee wa kanisa mwenzako, mwazini mwenzako, mwimbaji mwenzako, hapo ukimwamini ukaacha neno utagaragara kwenye matope. Bahati mbaya leo watu hawachukui tahadhari, na mtu anatokea mahara, sijui ametokea nchi gani, sijui ametokea kikao kipi. Unasikia watu wanasema, wewe Mangosongo, wewe mbona alituambia mchungaji Semba ametokea GC? Kana kwamba GC ndio Biblia. Nataka niwaambie cha pekee, au ametokea GC, au ametokea ECD, au ametokea Ntuku, au ametokea West Tanzania Conference, popote alipotokea, baki na ukweli wa zamani. Baki na ukweli wa zamani. Neno lake ndiyo taa, sio mchungaji Semba. Neno ndiyo taa. Usipuuzie adui aweza kutumiwa tokea ndani. Tokea ndani ndio atakayosema hakuna shida kutoroshana, imradi sio mke wa mtu, Mungu atabariki. Angalia uongo huo. Angalia. Ndio maana anasema hakuna shida ya midundo, wewe piga tu muziki hata kama ni ya reggae, imradi maneno ni ya Kikristo. Kwa hiyo watu wanaimba wanafanya hivi, kula reggae katika jina la Yesu. Ni reggae lakini iko anointed, imepakwa mafuta. Kwa hiyo unaona mtu anaimba anafanya hivi tu kama anapigwa jeki, na amekazana kuimba sauti ya tatu na ya nne, kwa sababu kuna dhambi ndani. Na Biblia iko wazi, tusipige miziki ya reggae, miziki ya rock, miziki ya R&B, lakini fundi mitambo wanatuchezea miziki ya shetani, ya kariwe, ya Dagoni, lakini maneno ya Kikristo. Ole wa mbingu na nchi, ole wa mbingu na nchi, ole wa mbingu na nchi. Na hapa ndipo tunahitaji kujua, lakini inapakwa mafuta, maana ni nabii mwenzetu, ni mpiga kwaya mwenzetu, huyu ni mzee wenzetu, tena wa siku nyingi. Alipuuzia ndani ni kubaya, ikiwa ibilisi atapata mtu ndani. Maisha yetu tunahitaji siku zote kuhakikisha tunatembea na sauti ya Bwana. Neno ndiye kiongozi peke yake. Na jambo la tatu, la nne, aliufahamu ukweli, alishindwa kuishi ukweli. Licha ya kufahamu ukweli, hakuishi ukweli. Sura ya 11, sura ya 12, sura ya 13, hata sura ya 13 yenyewe mara 10 inatumia neno la Bwana. Neno la Bwana fungu la kwanza, neno la Bwana fungu la pili, neno la Bwana fungu la tano, neno la Bwana fungu la saba, neno la Bwana fungu la tisa, neno la Bwana 17, neno la Bwana 18. Yaani sura hiyo tu ya 13 utaona neno la Bwana, neno la Bwana, neno la Bwana. Wote wanakiri kufahamu ukweli, lakini hawakuishi ukweli. Mna historia ya kufahamu ukweli, sio miaka kidogo. Sio miaka kidogo. Tatizo letu tumekataa kuishi ukweli. Mtu wa Mungu alijua ukweli, akaishi kinyume na ukweli. Kitakachoua maisha yangu na maisha yako, Mwadventista mwenzangu, ni kufahamu ukweli na kutoishi ukweli. Tunafahamu ukweli, ndoa ni takatifu, lakini kufahamu ukweli Bila kuishi ukweli haitatuokoa. Tunafahamu ukweli, zaka na sadaka ni takatifu kwa Bwana. Kufahamu huo ukweli, hatuwezi kuokolewa. Kwa hiyo tunapaswa kuishi ukweli. Tunafahamu ukweli kuhusu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, lakini kutoishi na ukweli kutatupoteza. Tunafahamu ukweli kwamba waganga na wachawi ni mawakala wa shetani. Kutoishi ukweli kutatuangamiza. Tunafahamu ukweli pombe inaua. Kuishi ukweli ni kitu kingine. Oh, ndugu yangu, mbona umekufa kama mpumbavu? Unafahamu ukweli, unakufa ukijua ukweli. Tumeitwa kutumika, tumeitwa kutumika. Watakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Neno tusitilie mashaka. Kama kuna nuru itapimwa na ukweli wa zamani. Chukua tahadhari katika wale ambao mnaitwa Wakristo wenzako, maana hao ndio wanaondoa hofu. Mbona fulani yeye alioa namna hii, lakini leo ni kiongozi ndani ya kanisa? Mbona fulani yeye alifanya hivi? Epuka shetani anapotumia nabii mzee, nabii mzee aliyeacha ukweli, ataka kuongoza ukanyage ukweli, na mwisho atakutabiria kifo. Hapa kuna simba, hapa kuna punda, hapa kuna maiti ya mtu aliyejua ukweli hakuishi ukweli. Ili ionekane ya kwamba neno la Bwana, Mungu yuko serious na neno lake. Wale ambao Mungu anatuambia leo ni kwamba kutoishi ukweli tutakufa katikati ya simba na punda. Maiti hiyo haitaingia nyumbani, maiti hizo hazifiki Yerusalemu. Lakini ndiye aliyefanya kazi kubwa wakati ule. Huyu ndiye aliyepiga kelele juu ya madhabahu ya Betheli. Huyu ndiye aliyetoa ishara, madhabahu ikapasuka na majivu yakamwagika. Huyu ndiye aliyenyoshewa mkono na mkono ukakauka. Huyu ndiye aliyemwambia Mungu, Mungu akarudisha mkono. Huyu ndiye aliyekufa akaacha alama, hakuishi ukweli. Ikiwa tumeitwa ili kutumika, twaweza kufanya makubwa, tukajitoa kwenye makambi, tukajenga makanisa, tukafanya uinjilisti, tukahubiri, tukaimba nyimbo. Kama hatutaishi ukweli, maiti yetu itakatikati hapo, haitafika nyumbani. Simba atakutana nasi kwa sababu hatukuishi ukweli.